Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Grace Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa hakika amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwangu, nami nimejitoa kama dhabihu iliyo uhai, na ili nikaweza kusimama na kumfanya kazi ambayo aliniita nikaweza kumfanyia. Kwa hivyo niko mahala hapa na ili tukawane neno la Bwana na nyinyi, na najua ya kwamba wewe msikilizaji wangu mahali popote unanisikiza, tutaweza kubarikiwa pamoja na Mungu atazidi kututenda makuu. Kwa hivyo nataka tu kanipatie dakika chache ambayo nitaweza kuachilia sauti ya Bwana juu ya maisha yako, na ili kaweza kutuelekeza katika maisha haya, na ili tukaweza kuona Mungu akiwa katika upande wangu. Dhimu yangu ya siku ya leo ni ya kwamba Mungu kufanya agano na wanaompenda mpendeza. Kwa hivyo nikiongea kuhusu Mungu kufanya agano kwa wale wote wanaompendeza, nataka kuongea kidogo kuhusu Mungu kufanya agano na wanaompendeza. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nikiongea kuhusu Mungu kufanya agano na wanaompendeza, ni kwa sababu Mungu anaangalia hapa duniani aone kana kwamba kuko na mmoja atakaojielewa, atakaojitoa, na ili akaweza kufanyika mabaki wa Bwana, na ili naye Bwana akafanya maagano na yeye katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo dhimu yangu siku ya leo ni Mungu kufanya agano na wanaompendeza. Ni kwa sababu wapendwa, Mungu anatafuta ni akina nani hawa watakaojielewa wakajitoe kamili kwake, na ili Bwana akafanye maagano na yeye, na ili Bwana akaweza kuona watu ambaye atakaoaminia huduma kubwa Mungu, watu ambaye Mungu atakaoaminia nguvu zake na uweza wake, ishara zake zikatembee na wale wote watakaoaminika, na ili Mungu akaweza kufanya maagano na wao katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tukaweza kujifunza kidogo ina Jeremia 32 verses 40, na nitaweza kusoma na najua kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu tukaweza kusoma pamoja. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwa kuwa ya kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili kuwatendea mema, nami nitatia kilicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache, nami nitafurahia juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa kuwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Kwa maana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, hivyo ndivyo nitawaletea juu yao mema hayo mema juu yao mema hao yote wataoniamini. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya neno lake, ni kwa sababu wakati ninaongea neno la Bwana, nataka msikilizaji wangu mahali popote ulipo ujue ya kwamba Mungu ako katika kazi akitafuta ni akina nani hawa atakaoweka maagano na wao, ni akina nani hawa watakaofanyika mabaki wake, na ili Mungu akaachilie nguvu kubwa, Mungu akaandamane pamoja na wao. Ni kwa sababu wapendwa wenzangu, mahali popote mnanisikiza, Mungu ako katika kazi akiangalia, na ndio maana anasema ya kwamba nami nitafanya agano la milele pamoja na wao. Kwa nini Mungu anasema ya kwamba anataka kufanya agano la milele pamoja na wao? Ni kwa sababu wakati tutakaojielewa, wasikilizaji wangu, tukasimame hima, tukasimame vizuri na Mungu wetu, hapo ndipo Mungu wetu ataweka agano na sisi, na hapo ndipo Bwana ataachilia nguvu nyingi juu ya maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa wenzetu, nataka tukahimizike, tukajue ya kwamba siku ya leo ya kwamba Mungu anatafuta ni akina nani hawa watakosa kujichanganya, watakosa kukaa katika dunia, watakaosimama hima wakafanye mapenzi ya Bwana. Hata kama unapitia nini wapendwa, hata kama kuko na moto ambayo zimekuja katika maisha yako, nataka kukuhimiza, nimetumwa kwako nikuhimize, nikwambie ya kwamba hata kama unaona changamoto, hata kama kuko na uzito katika maisha, wewe simama, vumilia kwa Bwana, wewe simama vizuri na Mungu wako. Ni kwa sababu wakati utakaojielewa, wakati utakaokata kauli ya kusimama na kufanya mapenzi ya Bwana, hapo ndipo naye Mungu wako atafanya maagano na wewe. Ni kwa sababu wakati atafanya maagano na wewe, wewe mpendwa msikilizaji wangu, utaweza kufurahia. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba yeye atafanya agano ya milele pamoja na sisi. Wapendwa, Mungu anataka kufanya agano la milele pamoja na sisi. Ni kwa sababu wakati atafanya maagano yake pamoja na sisi, kwa hakika tutakuwa wabarikiwa. Hebu sikiza ya kwamba Mungu anasema ya kwamba wakati atafanya maagano nasi, hataweza kugeuka wala hatatuacha. Wapendwa, wewe mahali popote ulipo, maybe kuko na changamoto imetokea maishani mwako, unaona kana kwamba Mungu alikuacha, unaona kana kwamba Mungu hayuko kwa upande wako. Niko hapa kukuhimiza, niko hapa kukutia nguvu, nikwambie Mungu ndiye amenena na kinywa chake ya kwamba anataka kufanya agano na wewe, na anasema ya kwamba hataweza kukuacha wala hataweza kugeuka. Ni kwa sababu yeye aliyetuita, yeye tunaomtumikia, yeye tunaoenenda kwa njia zake, yeye ni mwaminifu. Na ndio nimekuja mahala hapa. Maybe unaona milima mbele zako, unaona kana kwamba hakuwezekani, unaona kana kwa ajili ya masauti ambayo unanena usiku na mchana juu ya maisha yako. Nataka kukuambia ya kwamba haufai kukufa moyo, haufai kuona kana kwamba Mungu hayuko upande wako. Nataka kukuhimiza ya kwamba Mungu anahitaji wewe ukasimame na ili akafanya agano la milele na wewe, na ndio maana anasema ya kwamba hatageuka wala hatakuacha. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba katika hiyo jambo Mungu hataweza kukuacha, katika hiyo machozi Mungu hatakuacha, katika hiyo uzito wa huduma yako Mungu hatakuacha. Yeye ametuita ni mwaminifu. Watazamaji wangu, tuzidi kuaminika kwake mpaka mwisho, tuzidi kukaa kwa njia zake za haki, tuzidi kumtafuta usiku na mchana. Tukatalie kwake mpendwa, tuseme ya kwamba hata kama twaweza kuona giza totoro katika maisha yetu, sisi tuko na agano tuliweka na Mungu wetu, hatutaondoka kwake, hatutasogeshwa na ili tuweze kurudi nyuma, tutazidi kusimama ima na ili tukaweza kuona ukuu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa kukuhimiza, niko hapa kukutia nguvu ya kwamba Mungu hatageuka, Mungu hatakuacha, bado ako pamoja na wewe, bado anakuwaza mawazo mema. Na ndio anasema ya kwamba, hebu sikiza hapa, ni kwa sababu hii maandiko inanipendeza, inasema ya kwamba wakati tutaweza kusimama naye Mungu ataweza kutia kilicho chake mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Mungu ataweka kilicho chake mioyoni mwetu. Mungu ataweka udhamana mkubwa mioyoni mwetu wakati tutakubalia kuenenda kwa njia zake. Mungu anahitaji ni akina nani hawa nitaweka agano na wao, ni akina nani hawa watakaojielewa na ili nikaweke agano na wao. Na wakati tutakaosimama wapendwa, hapo ndipo Mungu wetu anasema ya kwamba yeye ataweka kilicho chake mioyoni mwetu, kilicho cha udhamana, kilicho ambacho gĩtingĩtunyũrĩka, ndũngĩtio nĩ mũndũ, hauwezi itishwa na mtu. Ni kwa sababu ni huduma kubwa Mungu ameweka ndani yako, ni kitu ya udhamana kabisa, ni kitu ya udhamana sana Mungu amedeposit in you. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba hiyo kitu ya udhamana ambayo Mungu amedeposit in you, it is good to stand firm, it is good to wait upon the Lord. And I know one thing, that then God will serve today. He is God of promise. He promised us, oh God, he promised us. He never leave us. Kwa hivyo whenever you are listening, nataka kukuambia ya kwamba tujue ya kwamba Mungu wetu ni wa ahadi, na kama ni wa ahadi, yeye wakati tutakubali akaweke agano pamoja nasi, yeye ataweka kitu ya udhamana ndani yetu, yeye ataweka miujiza na ishara tukaweza kumsimamia hapa duniani. Ni kwa sababu mpendwa mwenzetu, wakati anasema ya kwamba ataweka kitu ya udhamana, ni kumaanisha ya kwamba anatafuta ni Huyu nitaweka agano na yeye? Ni nani huyu atakaonipendeza na ili nikaweza kuweka kitu ya udhamana ndani yake? Mahali popote umenisikiza, nataka kukwambia ya kwamba Mungu ako siku, Mungu anakuhitaji ili ukaweza kusimama vizuri, na ili akaweza kuweka vitu ya udhamana ndani yako, na ili miujiza na ishara ukaanza kutembea nazo. Ni kwa sababu anahitaji wale wote watakaosimama, wale wote atakaoweka agano na wao, wale wote watakaompendeza aweke agano na wao, na wakati ataweka agano na wao, naye Mungu ataweka kitu ya udhamana ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niko mahala hapa siku ya leo nikwambie ya kwamba Mungu anakuhitaji tukaweke agano na yeye, wasikilizaji wangu, na wakati tutaweka agano na yeye, hakujalishi mambo ambavyo unapitia, hakujalishi machozi katika maisha yako. Wewe msikilizaji wangu, weka agano na Bwana, na kwa hakika wakati utaweka agano na Bwana utatokea ukiwa mshindi, na Mungu ataweza kuachilia udhamana mkubwa ndani yake, ataweka utajiri wake mkubwa ndani yako, ataweka utajiri mkubwa ndani yako, na ili ukaweza kutenda miujiza na ishara, na ili Bwana akaweza na ili Mungu akaweza kukutumia katika nyakati zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kukuomba ya kwamba ni vyema tukajielewe, tukaweza kuweka tukaweza kusimama na ili Mungu akaweke agano nasi katika jina la Yesu. Ni kwa sababu anatafuta ni akina nani hawa watakaosimama, watakaojielewa, watakaotembea kwa njia za haki, watakaokataa mambo ya dunia hii, na ili nikaweza kufanya agano na wao, na ili nami Mungu nikaweza kutembea na wao mpaka mwisho. Kwa hivyo msikilizaji wangu, mahali ulipo, maybe ulikuwa na huduma kubwa ukafika mahali ukakufa moyo, nataka kukwambia ya kwamba Mungu ambaye alikuita anasema ya kwamba hawezi kukuacha wewe. Inuka, kubali kusimama, na ili Mungu akazidi kukushika na kukuongoza. Ni kwa sababu Mungu ambaye alituita ni mwaminifu, ambaye alituchagua ni Mungu mkuu. Kwa hivyo tukiaminika kwake atafanya agano pamoja na sisi, na wakati tutakaompendeza yeye anasema ya kwamba hatatuacha wala hatageuka, ila ataweka vitu vya udhamana ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tukasimame vyema, Mungu akakubali kuweka maagano pamoja nasi katika jina la Yesu. Nataka kukuambia wewe bado hujaokoka, ni vizuri ukampendeze Bwana, na ili Bwana akaweke maagano na wewe, na ili wakati wote unaomhitaji ukaweza kumuona na nguvu zake katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kukuombea wewe bado haujaokoka na bado wewe umeokoka, nitaomba na wewe nyumae, na najua ya kwamba tutaweza kubarikiwa na Bwana. Tukaweza kurudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba ukaondoe jina langu katika kitabu ya mauti na ukaandike jina langu katika kitabu ya uzima. Nimeokoka na nimeamini. Wewe umeokoka siku ya leo, enenda kanisa iliyo karibu, na kama uko katika maeneo haya Kasarani, na kualika kanisani kwetu hapa CFF Kasarani, na tutaweza kubarikiwa. Na ninataka kuomba na wewe bado umeokoka, na najua kwamba tutazidi kuweka maagano ya Bwana, nasi Mungu ataweza kuachilia vitu vya udhamana katika maishani mwetu. Baba yetu, ni ya kushukuru, ninakuinua ni kwa sababu nasema ya kwamba unatafuta wale wote watakaoaminika, na ili Baba ukaweke maagano na wao. Ni kwa sababu Bwana unatafuta ni akina nani hao utakaofanya kazi na wao. Bwana tuwasema ya kwamba mfalme wa ajabu pamoja na wasikilizaji wangu mfalme, ya kwamba tuko Baba yangu, kubali Bwana kufanya maagano nasi na ili ukaweza kutembea nasi mahali popote wamenisikiza Bwana. Naomba Bwana ukawabariki, naomba Bwana ukawainue, naomba kama vile umetuambia na neno lako ya kwamba hutageuka wala hutatuacha, ila Bwana utaweka vitu vya udhamana ndani yetu. Weka vitu vya udhamana ndani ya wasikilizaji wangu, na ili wakainuke wakakutumikie, wakainuke Baba yangu, wakatimize kazi uliyowaita wakafanya hapa duniani, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Salam. Tukiaminika kusimama vyema, tukaweke maagano na Mungu wetu, ni kwa sababu Mungu anatafuta wale wote ataweka maagano na wao katika jina la Yesu. Salom, salom.